Lift up your hands, beloved people.
Inueni juu mikono yenu watu wapendwa.
Sema Bwana Yesu mkuu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu mkuu. Leo hii ninatubu sana. Ninaomba unisamehe na unioshe kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo. Rejesha heshima ya ndoa. Nifundishe kukuheshimu kwa ndoa yangu. Leo hii ninawachana na makosa zote za kale na ninaanza kujenga msingi mpya kwa damu ya Yesu. Ninarejesha heshima yako kwa nyumba yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kutubu na kuokoka. Amen. Damu ya mkombozi,
Mkombozi damu.
I want you to sit down as they are singing. Please be seated.
Nataka muweze kuketi wakati wanaimba.
And if you are called Juliet Mage,
Kama wewe ni Juliet Mage, tafadhali simama.
please rise. Thank you, Juliet. Baki tuko amesimama. Margaret Rosetta. Margaret Rosetta. Margaret Rosetta. Yvonne Kanaiza. Yvonne Kanaiza. Precious Daniels. Okay. Caroline Mutei. Okay. I know you have a child. Bring me the cake so we can finish. I'm going to call these names after this, then we remain, we talk for 5 minutes, then we go. Sit down. Bring the cake. Hallelujah. Marriage is the foundation. Inamaanisha watu wafanye nini? Wafanye kuoa kwa utakatifu. Yeye anaoa sasa. Uko na mama? Ako wapi? Nyumbani. Mwambie hiyo maneno wachane naye. Hallelujah. Where is mommy? Ako nyumbani. Mwambie nimemsalimia. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Hallelujah. Ah, which table is that? No, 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 no. Bring this table. That is a bad table. Gerald, what is that?
Damu ya mkombozi damu.
Thank you. Thank you. Thank you. You can be seated, please, because time is running. Na sitaki mwaseme niliwaweka sana. Sio mimi niliwaweka. Ama namna gani? Sio mimi, si ni kweli? Si kulikuwa na mkutano pale. Yeah. Na mimi pia ilikuwa inabidi I preach a little. Yeah. Now, as you are seated, kuna ile wimbo yetu tulikuwa tunaimba ya kwanza, ile ya Mary Atieno. It was speaking very well like it disappeared. Can we sing it again? As they are bringing cake, I want the pastors. Aya, what is wrong with you people? They brought a cake and abandoned here and go and went. Sasa taikata na nini na sisi hatuna kisu? Basi nisaidie tuweke hapa juu. Unajua sasa hao wapendwa. Hallelujah. I want us to celebrate
Nataka tuweze kusherehekea
the pastors that have been raised today.
wachungaji ambao wameinuliwa leo hii.
Kwani inafunguliwa aje hii kitu? How was it? Ile njia yetu, ile weri kiti. Sijapata mwokozi kama Yesu.
Sijapata. Aliniokoa kutoka mavumbi. No, we will do a bigger one on Sunday, but today we
Tutafanya kubwa Jumapili ijayo, lakini leo hii.
Pastor Zachary, tafadhali kubali tu furahi na wao, sio eti sasa nataka tukukatia yako na yako ni ya kitambo. Hallelujah. Okay, nobody's happy in Africa now. Hey, the owners of these chairs wameenda wapi tena wote? Hawataki keki. Hakuna kisu. Hallelujah. Wageni, Bwana asifiwe. We are finishing in few minutes. Just cut a cake na kwenda. Hakuna cake. Hakuna kisu. Tunaweza shika hata hivi. Kate, you are happy. Harusi imebaki muda gani sasa? Muda gani? Hujui hata tarehe? Kwani Kate amesahau anaolewa? Ah, yes, hata I forgotten already. Now, Kate unaolewa lini? Hujui? Chole unaoa lini? Kate hajui. Eh? Oktoba. Ai. Tumesongesha mpaka Disemba. Kate ataniua. Ako wapi Kevin Opio? Iminza ako wapi? Umefurahi sana unaenda kuvaa gown eh? Unasikiaje? Sikia tu hata unataka tu sasa kubaki church mpaka hiyo siku. Unataka kurudi nyumbani. Kevin Opio, umefurahi sasa ndoa inarejeshwa. Kuja, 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 kuja. This is my son. I am training him to help me here. But now, nilikuwa nikiambia watu inaweza rekebishwa, si ndio? Kitambo walijikuta kwa dhambi, lakini wakakuja wakatubu, wakakubali kurekebisha ndoa yao. Sasa saa hii wako kwa class, hata ndio mojawapo ya watu ambao tumewachukulia certificate. Hata na kuja Iminza, kuja, kuja Iminza, Iminza kuja. Mwokozi kama Yesu.
Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa.
Hakuna kisu wa mama. Umekuja mkono tupu. Iminza kuja, hii ni bwana yako sasa. Mbona unajificha? Hakuna kisu. Tunangoja kisu tukate hii cake. Tutaishika hivi basi. Kuja ni hapa juu. Unataka picha? Amen. Hakuna kusmile ya Afrika, hata mkono hamwezi shika. Shikeni mkono, wacheni imani mbaya. Hao wapendwa walikuwa watoto wangu nikiwa Githurai. Alafu sasa wakateleza. Sasa walipoteleza mimi nikawa niko chini. Sasa kwa hizo miaka 3 wakakaa kwa wilderness. Lakini sasa niliporudi nikasema kama Mungu amenikumbuka mimi mwenye dhambi, sasa mimi niwafungie kwa nini? Nikasema kujeni tuwaombee muishi kwa nini? Kwa utakatifu. Si ni sawa? Hata yako hii ndio tunataka kufanya. Saa hii Overseer Nicholas hayuko hapa leo, ameenda wapi sasa? Ametuacha. Ako hapo nje. Kuja.
Kutoka mautini, amenificha katika hema yake, sijapata mwokozi kama Yesu. Sijapata mwokozi kama Yesu, sijapata mwokozi kama Yesu, sijapata
Kuirekebisha, si ndio? Sasa walipoenda kwa dhambi, mimi nikaonelea ni vyema tuwasaidie waishi katika mzuri, si ndio? Lakini mojawapo ya njia ya kuwasaidia lazima wapitie kwa full counseling, full counseling, full marriage counseling, then wako sahihi, si ndio? Then lazima ndoa zao ziwe registered na Attorney General, watapata cheti cha ndoa, eh? Watapata cheti ya ndoa. Na pia nikamwambia watafute siku yao yenye sasa watakuja hapa waombewe mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi nikauliza, kwa sababu waliniuliza tunaweza vaa harusi gown. Sijawahi ona, lakini wacha niulize, maana mimi sio mkubwa wa ndoa. Nikauliza mkubwa wa ndoa Nakuru, anaitwa Bishop Kennedy. Nikamuuliza, watu wakianguka kwa dhambi na wanataka kusanctify ndoa, wanaweza vaa gown? Akaniambia ndio, lakini sio ya white. Hivyo ndivyo niliambiwa, na mimi nahubiri utakatifu, kwa hiyo mimi nasema vile ilivyo. Nikaambiwa wanavaa gown lakini sio ya white. Ama si nilikwambia hivyo? Niliambiwa hivyo. Gown ya sio white, si nasikia ni color gani? Cream. Mimi nilikuwa nataka kusema pink. Cream. That's what I was told by Askofu in charge of marriages in Nakuru. So now we are preparing them so that they can come back to the Lord here and be covenanted, to take covenant. Will you support them? Are you okay with it? Au unasikia mbaya? Mtu kama ameanguka na amerudi tunawapokea, si ndio? Sasa hao watoto wetu tunawapenda, tunataka ndoa yao irekebishwe. Kama unataka ndoa yako irekebishwe, tafadhali fuata ratiba mzuri ambao lazima uwe na cheti na lazima upitishe kwa class 2. Is that okay? Thank you. Umepiga picha? Thank you very much. You can go now. Pastors wale waliinuliwa, the new pastors come please.
Jina la Yesu limeniokoa. Jina la Yesu pekee yake ndilo linaloponya magonjwa yote. Jina la Yesu limeniponya.
Jina la Yesu peke yake ndilo linaweza kuokoa wanadamu. Jina la Yesu.
Limeniokoa.
Vigelegele.
Jina la Yesu pekee yake ndilo linaloweza kuokoa wanadamu. Jina la Yesu limeniokoa. Jina la Yesu pekee yake ndilo linaweza kuponya magonjwa yote. Jina la Yesu limeniponya. Jina la Yesu pekee yake ndilo linaweza kuokoa wanadamu. Jina la Yesu
Wanawe.
limeniokoa.
Maji inakuja. Okay.
Jina la Yesu pekee yake ndilo linaweza kuokoa wanadamu.
Mimi najua sijui ningekula tu.
Jina la Yesu
Jina la Yesu. Vigelegele.
limeniokoa. Jina la Yesu pekee yake ndilo linaloponya magonjwa yote. Jina la Yesu limeniponya.
These are the new priesthood now. Can you take a photo of them? All of them.
Yake ndilo linaweza kuokoa wanadamu. Jina la Yesu limeniokoa. Jina la Yesu pekee yake ndilo linaweza kuondoa magonjwa yote. Jina la Yesu limeniponya. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele.
We are waiting for water to wash our hands. Then they cut the cake and they eat all.
Sijapata Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa.
Then we go home.
Ameniokoa kutoka mautini,
Yesu. Ai, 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 ai. Mama, huyu ni mtoto wako. Akakuleta kanisani. Ai, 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 ai. Mtoto wake ndiye analeta kanisani.
Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele.
Ai, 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 ai.
Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu aliyeniokoa. Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele.
Now, as they are doing so, Brayo, come. Now you are called Pastor Brian Omondi, right? Just here. Where is the mama? Mama, Pastor Brian, where are you? Someone will help him. Or even the baby would want to have the baby here. Kuja tu mama.
Sijapata Mwokozi kama Yesu aishiye milele.
I want you to take a cake there and give him. Congratulating him. That is the way you congratulate. So leo kwa nyumba mpike kuku na supu yake. Nataka ukaje? Angalia huku. Okay, sawa.
Ameniokoa kutoka mautini, amenificha katika hema yake. Sijapata Mwokozi
So are you going to take us photos?
Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata
People may wonder what is that. You know, kwa photos they will not know alikuwa amenawa. Tukiweka hivi kwa kweli watafikiria ni nini walikuwa wanafanya. Si ndio? Okay, wait, let's just stand.
Sijapata Mwokozi aishiye milele. Sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu, sijapata Mwokozi kama Yesu
Now give him cake. Give him cake. Give him cake. Alafu tunataka vigelegele ile ya Mumias. Eh? No, hiyo ni yao sasa. Congratulations, Pastor Brian Omondi. Hallelujah. The Lord bless you. Thank you very much. Now you can take a cake, a piece of cake and give it to that side. Mkiwa wawili. Chukua a piece of something, give it that side. Okay, let us have Pastor Evans. Mama Pastor Evans, come. Today you are coming as Mama Pastor. You are not coming as an overseer now. She's coming as Mama Pastor Evans. Very powerful sana. Mama Askofu ameenda wapi tena? Ameniwacha peke yangu hapa nikihubiri. Ameenda kukata keki. Hallelujah. Amen. Give Mama Pastor Evans cake to congratulate her husband for her elevation today. Hallelujah. Now I'm waiting for ile vigelegele ya Mumias ile. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Congratulations. Now, are you going to take, chukua nini? Chukua cake na sahani upeane pande hii. Yes. Amen. Mama Pastor Muli. Mama Pastor Muli, come please. Aya, pea Mama Pastor Muli keki.
Jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina la Yesu,
Hiyo imeshatumika. Ile haijatumika, ile nini? Ile fork haijatumika ndio upeane hiyo.
nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Hiyo. Thank you.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
Congratulations.
nitamkapo,
Leo ni ugali na muthokoi pale. Ugali na muthokoi pale kwa nyumba pale. Na mtu alike tukuleko na nyinyi. Jina la ye. Pastor Mercy, come. No. First, before you come, give nini? Mama wasaidie, wape nini, wape watu. Pastor Mercy, come. Akwapi educator? Pastor educator. Sasa unakuja kama educator. Sio pastor educator. Maneno ya kutuambia. Her sister. She is the one following you, right? And you are happy leo umemnyorosha. Awache kukutisha tisha hapo kila siku. Hata anakutisha. Eti anakufungulia Biblia in the book of Matthew. Vigelegele!
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina
Aya, so you feed her. She's your sister. Pelekeni keki ifike kwa watu wa kule sasa.
jina lenye uwezo ni jina la Yesu, jina lenye uwezo ni jina la Yesu.
Vigelegele. We are about to finish in 10 minutes time.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Congratulations, Pastor Mercy. Thank you very much.
Jina
Haya, kata kata kabisa wapeane. Please. Hakikisha kila mmoja amevaa bite.
Jina
We are closing in 5 minutes time. We just want everybody to bite a cake. Kila mtu apate cake, si ndio?
Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu,
Hallelujah. Ai, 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 ai. When is she coming? Supposed to be this week. I was told this week.
Ngome lingine sina.
She's coming.
Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Kila mtu amekula cake, right? Pale amepewa pale nyuma pale. Wamepewa huko. Mheshimiwa, mmepewa. Mmepewa keki? Bado. Pelekeni keki huko. Ona. Huko nyuma huko hakuna keki ameguza. Watu hao wanakula mbili mbili mara mbili. Wapelekee nyuma huko wakule. Ai, ai, congratulations Pastor Brian Omondi kutoka Kapsamwe. Kipsamwe. Rise up, beloved people, we finish now. So we can worship one more song.
Inukeni watu wapendwa, ili kwamba tuweze kumaliza.
Jina lenye uweza, jina la Yesu, jina lenye mamlaka, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu,
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Now, I want to have some few people to pray for
Sasa kuna baadhi ya watu ambao ninataka kuwaombea
the visitors so that when we leave, I remain with them 5 minutes, then they leave. Sindio?
wageni wa Bwana. Tunapotamatisha nitabaki na nyinyi kwa yapata dakika 5 ili
Ezra Mora, please. Ezra Mora, Ezra Mora, where are you, please? Ezra Mora. Ezra.
Oh, wewe uko hapa na mimi natafuta wewe pande hii. It's all right. Elphas Ashalai. Elphas Ashalai. Where is Elphas Ashalai? Come please, come, come, come. I want to pray with you. Boniface Ekiraba. Where is Boniface Ekiraba? Please come. Thank you very much. Then Lavender Aldama. Lavender Aldama. Come please, Lavender. Thank you very much. Then Overseer, okay, Overseer is around. And then Dennis Kishasha. Dennis Kishasha. Dennis Kishasha. Oh, thank you. Thank you, Dennis. Then Valerie Pendo. Valerie Pendo. Valerie Pendo, where are you kindly?
Wapi tafadhali?
Okay. Where is Churchill Thomas? Oh, Valerie is here. Where is Churchill Thomas? Churchill Thomas. Churchill Thomas.
Nimefanyika kuwa mwana,
Ai, worship imepick sasa.
Ibada ime mchungaji.
Pastor, okay. Pastor Elizabeth. Thank you, mchungaji. Karibu kabisa. The intention is to meet you. Favor blessings. Favor blessing. Oh yes, the young one. Thank you. And then Pastor Sylvia. Thank you, mchungaji. Pastor Sylvia, karibu. Overseer Cornelius Towet. Karibu sana. Karibu, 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 usiogope Overseer.
Na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki.
Caroline Muteu. Precious Daniel. Oh, that's a baby. Yvonne Kanaiza.
Uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu,
Nimefanyika kuwa mwana.
kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita,
Margaret Rosetta. Margaret Rosetta.
tazama yamekuwa mapya.
Margaret Rosetta, are you there?
Kuwa mwana.
Are you go? Juliet Mage. Juliet Mage. Hiyo ni Rosetta. Ah.
Nimefanyika kuwa mwana,
Juliet Mage. Thank you.
nimefanyika kuwa
Kunayo mgeni hapa mwenye jina yake haiko hapa. Inua mkono tafadhali. Kuja tafadhali. Ai, wako andika jina lako, kuja. Kuja tafadhali. Mike Masai. Add name, add her name.
Ongeza jina lake.
Mwana. Ni kumbe ni wewe. You can't be serious kujificha huko nyuma mimi hata sikuwa nimekuona. Ai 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 ai. Miaka na mikaka.
kwa kazi ya msalaba,
Karibu sana. Kumbe you're in Nairobi. Ai ai ai.
tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana.
Nimefanyika kuwa mwana.
Kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita,
Wonderful. Ama yamekuwa mapya. Overseer Nicholas, you did not congratulate him.
kuwa mwana.
Do it when I see.
Ifanye wakati ninapoona.
Hallelujah. Thank you.
Asanteni.
Thank you very much. I have the paper.
Asanteni sana.
I don't know. Can you give it to me?
Ninalo karatasi. Je, unaweza?
Hiyo karatasi ile ulinipea ile. Kuna karatasi ile ulinipea. Iko huku. Oh yes, I have it.
Ndio, ninalo.
You know, worshipers knows very well where my heart is with worship.
Unajua wanaibada wanajua pale ambapo moyo wangu uko.
Everybody this way, so finish.
Kila mtu anaweza fanya mkono wako hivi.
I don't see the camera up here taking the people. Up here.
Sioni wana kamera hapa wakichukua watu wanapomwinulia Bwana mikono yao.
Uniform, uniformly, one way.
1, 2.
Kwa usawa.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana nimehesabiwa haki.
Pastor Boaz. A journey and a half, right?
Kuhani wa kifalme, umzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana, ukuhani wa kifalme, umzao mteule, mtu wa milki ya Mungu, nimefanyika kuwa mwana.
Mtu wa milki Mungu, nimefanyika kuwa mwana. Overseer ako off key.
Neema,
The keyboardists are doing it there.
Wana vinanda wanaicheza pale.
Hallelujah.
Haleluya.
nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana,
Ibada ni tamu sana, Pastor Njoroge. Siku moja sijui tufanye aje. Tuimbe tu mpaka jioni. Ai. Siku moja situkubali tu. Tuwe mpaka saa 1 usiku. Ibada ni tamu sana.
Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki.
Vigelegele.
Vigelegele.
Ah!
Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa
Is it Pastor Nyakundi?
Je, ni mchungaji Nyakundi?
See me today so you can be added on the walls.
Unione leo hii ili ya kwamba upate kuongezwa pale katika mtandao.
How many are not in the walls of the church?
Je, ni wangapi wa yuko katika kile kikundi cha kanisa?
Mheshimiwa uko ndani bado na kuongeza leo. Nani hayuko kwa wall ya church?
Ninakuongeza leo. Je, ni nani ambaye hajaongezwa pale?
This is not right.
Hii haiko sawa.
Mkuje munione saa hii, nimaliza hii niwaweke mimi mwenyewe.
Muje muone askofu baada ya hapa awaongeze yeye mwenyewe.
Wageni, thank you for coming.
Wageni, asanteni kwa kukuja.
Thank you. Thank you very much for coming.
Asanteni sana kwa kukuja.
We are honored to have you.
Tumeheshimika kuwa pamoja nanyi.
It is a beautiful thing to be visited.
Ni kitu nzuri sana kutembelewa.
Even in the villages,
Hata kule katika mitaa,
the family that is not being visited.
ile jamii ambayo haijatembelewa.
Normally people ask, hey, hiyo familia tujui nini mbaya nayo?
Kila wakati watu wanauliza sijui nini mbaya na hiyo familia.
So when you visit us like this, our hearts leaps with joy.
Kwa hivyo mnapotutembelea namna hii, mioyo yetu yadunda kwa furaha.
We welcome you in the mighty name of Jesus.
Tunawakaribisheni katika jina kuu la Yesu.
And we want you to know
Na tunataka mjue
we have a transport system in place.
ya kwamba tunayo idara ya usafirishaji ambayo inapeleka watu.
So it doesn't matter where you stay.
Isijalishe pale popote ambapo unaishi,
If you allow me to be your pastor,
ukiniruhusu niwe mchungaji wako,
I will still pastor you.
bado nitakuchunga.
Because there is a vehicle that can take you and bring you.
Maana kunalo gari ambalo litakuchukua na kukurudisha.
Because I see here, we have Kayole, we have Ruiru, Malaa, Umoja, Kayole, Umoja, Kware, Ruai, Langat, okay, Yaya, Kilimani, Dandora, Kangemi, Utawala, Muthurwa, Kasarani.
Maana ninaona hapa
Kasarani.
Kasarani.
Who is come from Kasarani? There is a man. You are come from Kasarani. Oh, you are the one who asking for direction. Ah, that's good. So now, thank you for coming. I was waiting for you.
Kwa hivyo asante kwa kukuja, nilikuwa nikikusubiri.
We have a bus, the biggest in town.
Tunalo basi ambao ni kubwa kwenye mji, iko tu hapa juu.
It is just up here. When we finish service,
Tunapotamatisha ibada,
onja basi yetu.
onja basi letu,
Panda basi ikupeleke. Usilipe fare.
panda basi ikupeleke, usilipe nauli.
Afadhali muniwache na nani na uoi hapa asipande gari lakini nyinyi mpande. Si ni kweli? Ama namna gani wapendwa? So I want to welcome in the most holy name of Jesus.
Kwa hivyo nataka kuwakaribisheni katika jina takatifu la Yesu.
We want to welcome you again. I know that some of you may just say, I'm just passing.
Ningependa kuwakaribisha mara nyingine. Kuna baadhi ya watu wengine wanaweza sema ya kwamba sisi tulikuwa tukipita tu.
But even Weber Koimat was just passing. Si ndio Weber?
Hata Weber Koimata alikuwa akipita tu.
Si ulikuwa unapita?
Si ulikuwa unapita?
Hata Gerald, si ulikuwa unapita?
Hata Gerald.
Tyson ulikuwa unapita, si ndio? Si ndio huko mpaka sasa hii. So sisi wote tulikuwa tunapita na tuko hapa. Sasa hatujapita.
Kwa hivyo hatujapita.
Sasa tunataka nyinyi pia msipite, mkuje tuombe pamoja. Bwana Yesu awabariki. I'm going to pray with you.
Ninaenda kuomba pamoja nanyi.
Then when we release the church, I will sit you down here. I take only your numbers, peke yake, only numbers.
Kisha
Then you take my number, we can communicate. Then I bless you, then the Lord be glorified. Is that okay? Lift up your hands.
inua mikono yenu.
Mighty Father, you have brought us visitors, my Father.
Baba mkuu, umetuletea wageni baba yangu.
That shows that your heart is with us.
Hiyo yaonyesha kwamba moyo wako yu pamoja nasi.
You have brought them.
Umewaleta
In this state where we are,
katika hii hali ambayo tuko kwayo.
you have loved us by bringing us visitors.
Umetupenda kwa kutuletea wageni.
We receive them in the name of Jesus.
Tunawapokea katika jina kuu la Yesu.
Lord, I pray that as they are beginning their journey back home,
Bwana, ninaomba ya kwamba wanapoanza safari yao kurudi manyumbani,
Lord, may your goodness be with them
Bwana, wacha wema wako iwe pamoja nao na rehema zako na baraka zako.
and your mercy and your blessings. And Lord, may the strength of God
Na wacha Bwana nguvu za Mungu iwe nguvu yao, na ujibu ombi la moyo wao kwa ajili ya utukufu la jina lako.
be their strength, and you answer the prayers of their hearts for the glory of your name. In the mighty name of Jesus Christ, I pray.
Kwa jina kuu la Yesu nimeomba, amina.
Amen. You are blessed in the mighty name of Jesus.
Mmebarikiwa katika jina kuu la Yesu.
So while you are still standing,
Kwa hivyo bado mungali mkiwa mmesimama, kila mtu inua mkono tuweze kupokea baraka za Bwana katika jina kuu la Yesu.
kila mtu inua mkono tuweze kupokea baraka za Bwana. In the mighty name of Jesus. You will say big amen.
Utasema amina kubwa.
May the Lord answer you when you are in distress. May the name of the God of Jacob protect you. May he send you help for the sanctuary and grant you support from Zion. May he remember all your sacrifices and accept your burnt offering. May he give you the desires of your heart and make all your plans succeed. May we shout for joy over your victory and lift up our banner in the name of our God. May the Lord grant all your requests in the mighty name of Jesus. May the grace. Now, I want you to know that I have Overseer Waweru,
Ninataka mjue ya kwamba ninaye mwangalizi Waweru
and I want him to help me oversee evangelism.
na ninataka ashughulikie idara ya uinjilisti.
I know there is Pastor Eli.
Ninajua ya kwamba kunaye mchungaji Eli.
So Pastor Eli now has received an overseer.
Kwa hivyo mchungaji Eli sasa amepokea mwangalizi.
So okay. They want to sit here, si ndio? Hey, wageni wakae hapa alafu nikutane na nyinyi. Sasa wapendwa wa kanisa. Now, before nini, Pastor, come, Pastor Emily. Come please.
Mchungaji Emily njoo.
Come, Pastor Emily. Please stop. That was very good. Where is Pastor? Ati amerudi kwa dada yake ku consult each other. Anamuuliza, hii uchungaji inakaaga aje? So these two pastors
Hawa wachungaji wawili
will be the pastors on duty this week.
Watakuwa ni wachungaji wenye zamu wiki hili.
I have placed them two so they can console each other.
Nimewaweka wawili ili ya kwamba wapate kusaidiana.
They will run this church from today up to Sunday.
Wataendeleza kanisa hili tangia sasa hivi hadi siku ya Jumapili ijayo.
And then next Sunday they will hand over to another pastor.
Na kisha wiki lijalo Jumapili watapeana kwa mchungaji mwingine.
When they work two of them, it makes them unite.
Wakati wanafanya kazi pamoja wakiwa wawili, inawasababisha wawe na umoja.
Should I give you an overseer? Overseer Waweru, come.
Mwangalizi Waweru njoo.
You are the OOD of this week.
Wewe ndio mwangalizi mwenye zamu wa wiki hili.
Let us clap to the Lord.
Wacha tumpigie Bwana makofi.
Overseer Waweru will be the OOD of this week.
Mwangalizi Waweru atakuwa ndiye mwangalizi mwenye zamu katika hili wiki.
So Overseer, you will take their numbers
Kwa hivyo mwangalizi, utachukua nambari zao za simu na mtamtumikia Bwana.
and we will serve the Lord. I was meeting visitors. Where are they?
Nilikuwa nikikutana na wageni, wako wapi?
Nje.
Nje.
Oh, huku ndio mahali mzuri. Okay, thank you. So, Overseer will put together all the pastors and the overseers.
Asanteni.
Then when I come, we go there. But then, where is Nani? Kate?
Yuko wapi Kate?
Kate na kina Chole na nani? Kate, Chole, Kevin na Iminza watangoja kwa ofisi. That's okay. Thank you.
Asanteni.
Please, all the pastors,
Wote
all the head of departments,
wale wanaosimamia maidara, tafadhali msiondoke nje.
please, no moving out. You know very well that yesterday it was announced to us
Mnajua kwamba jana tulitangaziwa
that we will have a meeting.
ya kwamba tutakuwa na mikutano.
So don't leave the house of the Lord.
Kwa hivyo usiondoke katika nyumba ya Bwana.
And if you are outside there,
Na ikiwa uko kule nje, tafadhali ingia ndani kwa upesi sana,
please come in. Very quickly we will finish. Give us this time. Tupe wakati mwafaka
utupe wakati mwafaka.
wa kumpikia Bwana kwa njia ya haraka, tuende nyumbani mapema. Hata wajane wa Bwana msiondoke ndani ya nyumba, mkutane na Overseer Priscilla. Kwa hivyo tunaketi hapa, all the leaders,
Viongozi wote, viongozi wanaosimamia idara, wachungaji wote, waangalizi wote, kwa sasa hivi yapasa mmeketi tayari.
departmental leaders, all the pastors, all the overseers. By now you are supposed to be seated here. Pastor Gongo, please, you can come here. Pastor Gongo, all the pastors, let us be seated here. Tunataka kuwa na mkutano. Mkidelay worshipers, they will take your time. Please come in.
And in the chain began to see the chains were loosed and they were free. I bless your name. I bless your name. I bless your name, Lord. I bless your
Tusonge tuchukue viti vya mbele katika jina la Yesu. Let us have order in our sittings. In the mighty name of Jesus.
Great in battle,
Let us be